Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo, kiburudani, kisiasa, kijamii, nani amefanya nini, nini ambacho kimeweza kumfanya akifanya na ikapelekea kuweza kuzungumzika katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kama una mara ya kwanza kujiunga na sisi, wewe mwanafamilia wa Mashushi TV, kuombe na nikusihi bonyeza neno la subscribe, lakini pia usisahau ku like, comment na kushare katika video zetu. Hakika tunajua kwamba tafiti huwa zinazungumza mambo ambayo ni ya kweli, na leo tafiti kutoka kwa watafiti kule nchini Marekani imeweza kutoka tafiti juu ya suala zima la wanyama ambao ni tembo, ambao tafiti zimetoka kwamba tembo wanajuana kwa majina. Hii imekuja na ni kwa nini tembo hutambuana kila mmoja kwa majina yao kivipi? Watafiti nchini Marekani wameweza kugundua kuwa kama ilivyo kwa binadamu, tembo nchini huko Kenya huitana kwa majina na marafiki zao kwa mingurumo na migumo. Lakini pia wanasayansi kutoka nchini Marekani wamefurahishwa kwa sababu ugunduzi huo sio tu kwamba unaonyesha kuwa tembo hutumia miito maalum, lakini pia wanatambuana na kuitikia miito unaoelekezwa kwao. Michael Padro, mwandishi ambaye aliweza kuhusika katika moja ya tafiti katika wanasayansi kule nchini Marekani. Lakini pia timu ya tafiti hiyo iliweza kuangalia milio ya tembo au mingurumo iliyorekodiwa katika hifadhi ya taifa ya Samburu ya huko nchini Kenya na mbuga ya kitaifa ya Amboseli katika kati ya mwaka 1986 hadi mwaka 2022. Hivyo ni tafiti kutoka kwa timu ya wanasayansi na watafiti kule nchini Marekani ambao wamegundua kuwa kama ilivyokuwa kwa binadamu, basi tembo nchini Kenya huitana kwa majina na marafiki zao kwa kujuana kwa mingurumo na miguno ya sauti ambazo huwa unazisikia pale wakikutana kundi fulani la tembo. Lakini pia hata ukisikia pia sauti ya tembo, basi ujue kwamba tembo pia nao wanajuana kwa majina kutokana na mingurumo na miguno ambayo huwa wanaitoa wanyama hao ama tembo hao. Hizi ni tafiti kutoka kwa wanasayansi na timu ya watafiti kule nchini Marekani chini ya mwandishi na mtafiti wa takwimu hizi ambaye anaitwa Michael Padro. Hii ni Mashushi TV, the brand of East Africa. Tufollow kule Instagram, kote huko nenda, anapatikana kwa jina moja la official Mutra Msonoaji.